Kitabu hichi cha maji kuonyesha kwamba serikali imeshindwa kutekeleza iliyoahidi ina peji zaidi ya 280. Hii ni kuonyesha kwamba maneno mengi ni kutafuta kujitetea badala ya kutekeleza kila ambacho tumeahidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali ingetekeleza asilimia hata 10 ya kilichoandikwa humu, taifa hili lingefika mahali pazuri na tungeondokana na tatizo la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya REPOA ya mwaka 2018, asilimia 42 ya Watanzania wanakiri kwamba tatizo la maji limekuwa kero kuliko zaidi ya asilimia 34 ya mwaka 2014. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadri siku zinavyokwenda population ya Watanzania inaongezeka. Kwa hiyo hata kama tungekuwa na maji kidogo miaka ya nyuma, kadri siku zinavyoenda lazima uhitaji wa maji uwe mkubwa. Lakini mipango ya serikali katika taifa ile, hebu tusaidieni, mnataka Watanzania waishije ili akina mama waache kupoteza usiku na mchana kutafuta maji? Serikali ya CCM ambayo imeahidi kwenye ilani, na ukienda kwenye ilani ya CCM ya 2015 imesema itasaidia upatikanaji wa maji kutoka asilimia 67 mpaka 85. Leo mnapeleka bajeti kwa asilimia 22. Leo mnapeleka bajeti kwa asilimia 15. Mnataka sisi tuamini nini mnachotuahidi? Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda mbele katika kamati wanasema asilimia ya bajeti ilipelekwa ni 22, lakini waziri anasema asilimia 56. Lakini kwa mujibu wa kanuni, taarifa zote zinazokuja bungeni lazima zipitishie kwenye kamati, kamati verify. Nataka waziri atuambie tuamini taarifa ipi kati ya kamati inasema mmepeleka 22 na wewe unasema tumepeleka asilimia 56. Tunamdanganya nani hapa? Taifa hili linahitaji maji. Mwaka jana tulisema tunataka angalau tuweke shilingi 50 kwa ajili ya maji kwa ajili vijijini. Mkakataa. Mkatuambia mna fedha kutoka India dola milioni 500. Kwenye kitabu hakuna hata nusu page, hata nusu maneno uliahidi kwamba hizo fedha ziko wapi. Kwa hiyo mnakuja mnadanganya bunge ili tupitishe budget. Lakini ukienda kwenye utekelezaji mnasahau hata maneno yenu ambayo mliyasema mwaka jana. Fedha zile za India hiyo milioni 500 dola ziko wapi? Mnashindwa kutekeleza bajeti hii kwa sababu tunawashauri wekeni fedha kwenye mafuta, hamtaki. Mnatafuta fedha, hamtaki. Lakini mnakuja kuja hapa, waziri unatuambia mmepeleka maji, hela ya maji mmelepewa kwa asilimia 26. Alafu usiliombe taifa radhi kwa kuacha Watanzania wateseke. Alafu nasema mnasaidia kina mama. Badala ya kusaidia kuwaondoa ndoo kichwani, mnawatwisha ndoo sasa kichwani. Yaani mnaweka juu ya ndoo. Na hata naibu waziri amethibitisha, anasukuma kila siku toroli ya madumu anaotafuta maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza ahadi hizi ni lazima serikali ionyeshe commitment nzuri ya kupeleka fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kama bunge tukubaliane tuweke shilingi 50 ili tupate fedha ya kutosha kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya vijijini. Bila hivyo hili tatizo litakuwa kubwa, na maneno mazuri ya Mheshimiwa Waziri ni mazuri sana na ni mengi mno, lakini utekelezaji wake kama hauna fedha huwezi kutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme kuhusu mamlaka ya maji katika maeneo ya halmashauri ambayo serikali iliahidi kutekeleza kwa kusaidia fedha za ruzuku kwa ajili ya kujiendesha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri atusaidie. Kama serikali iliahidi kutekeleza na kusaidia, kwa nini fedha haziendi na mpaka mwisho TANESCO inawakatia wananchi maji na sisi tunakosa maji kwa kosa ambalo sio la wananchi? Maana wananchi wanalipa bili zao, lakini serikali haipeleki. Kwa nini serikali isiadhibiwe? Mnaadhibu raia ambao hawana makosa wala hawahusiki katika hili hapa. Kama mnashindwa kuchangia jambo hili, mseme hamwezi, kuliko kutudanganya na kuwaumiza wananchi wetu. Tukimpigia waziri wa nishati anasema sihusiki, tukimpigia hazina anasema husiki. Nani anahusika katika madeni haya ambao mnawanyanyasa na kuwatesa Watanzania? Mnakata umeme kwenye maji ambao wakina mama wako hospitalini, wakina mama wanajifungua, nyinyi mnakata maji, hamjadi. Sense of human iko wapi katika jambo hili? Na kosa sio la kwao. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme machache katika jimbo langu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba waziri anisaidie. Ahadi ya serikali ya kukarabati mabwawa katika kijiji cha Esilalei ambao rais aliahidi wakati wa ziara yake ya kuomba kura unatekelezwa lini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mradi wa maji wa Monalo na waziri anakuja, maana anakuja Monduli.
Ya tangu 2011 mpaka leo wananchi wanalalamika hawapati maji na ule mradi umegharimu zaidi ya bilioni 2. Huu mradi unakamilika nini? Na serikali inapata ukakasi gani kuwashughulikia wote wanaokwamisha mradi huu? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine, miradi ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miradi ya umwagiliaji, unafahamu waziri ulikuja na nilikutembeza pamoja na umri wako, lakini ulitembea. Tulienda Selela ukaahidi, tulienda Mtombu ukaahidi, tulienda Mfereji nani Engaruka ukaahidi kwamba mtatupatia fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika mabonde hayo. Lini serikali kwenye bajeti hii sijaona hata mahali umetaja. Unatutakia nini waziri? Mbona tulikupokea vizuri na wewe ulituahidi mengi? Mbona sioni hata nusu ya ulichotuahidi kutusaidia? Umetuahidi kutengeneza ile chanzo cha maji Ngaramtoni, Mheshimiwa Waziri ulifika mwenyewe. Karibu wewe Monduli ulikosa maji ukatuahidi. Mheshimiwa Waziri, tumekukosea nini au tulipokea vibaya? Wananchi wa Monduli wamekukosea nini? Ulituahidi. Hakuna kwenye kitabu chako hata mahali umetaja hata ahadi moja uliahidi, Mheshimiwa Waziri. Kosa letu nini? Mheshimiwa Waziri, ulikuwa unatudanganya uondoke au ulikuwa unamaanisha kutusaidia kutatua matatizo ya maji? Mheshimiwa Waziri, ninaomba uniambie, wananchi wa Monduli wanakuamini na uliahidi. Katika ahadi zako zote mwaka huu unatutekelezea nini? Hakuna hata moja umetaja. Mheshimiwa Waziri, kwa nini? Tumekutembeza jimbo zima, tumeweka magari mafuta zaidi ya magari 20, tumekusindikiza, tumeenda na wataalamu, tumekuletea maandiko. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nitoe mapendekezo matatu. Mheshimiwa Waziri, naomba nitoe mapendekezo matatu. Moja, kwa kuwa miradi hii ya vijiji 10 na miradi mingi inaonekana haitoi maji kwenye nchi hii, ninaomba serikali ifanye special auditing kwenye miradi yote ya maji ya nchi hii ili tujue ni miradi mingapi inafanya kazi na miradi mingapi haifanyi kazi, mtuletee bungeni. Na hii Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatamani nishawishi bunge tuweke azimio kwamba hatutapitisha bajeti yako mwakani mpaka mmetuletea special auditing ya miradi yote ya maji. Maana mnatengea fedha miradi, lakini ukienda kwenye mradi hakuna maji. Tunataka tufanyike special auditing kwenye miradi yote ya maji nchi hii, tufahamu ni miradi mingapi inatoa maji na mingapi haitoi maji, na value for money. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niliwahi kuambia katika wilaya halmashauri ya wilaya Monduli mliwahi kuleta fedha za consultant. Hao consultant alikuwa anasimamia ile miradi, hakufanya kazi, lakini wizara ilituma fedha tulipe. Nikasema hailipi. Wizara ananiambia kwa nini nazuia, kwani hela zako? Nikasema huyu mtu hakufanya kazi, hakustahili kulipwa. Na imekuwa ni uchochoro wa kupitisha fedha za serikali. Wale wanaitwa consultant wanamwambia walete engineer, wanaleta au matechnician wao, mimi siwajui majina yao, lakini hakuna wanachofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni muhimu serikali ifanye tathmini ya miradi ambayo imetekelezwa na imekamilika na ambayo haijakamilika, na iseme kwamba ni lini miradi hii itakamilika. Tumechoka na ahadi ya kwamba miradi itatekelezwa miaka 10, miaka 15, mnatekeleza tu. Tutaanza lini mpya? Maana hakuna hata mradi mmoja mmeanza mpya, mnatekeleza yale ya zamani tu. Hata ule maji kutoka Ziwa Victoria kwenda Nzega ni ya zamani, mnatekeleza. Mnamaliza lini? Mwanze lini mpya? Ni muhimu mkatuambia kila mradi unaanza lini na unakamilika lini, ili wananchi wawe na imani ya kwamba serikali itafanya kazi na wao kuna siku watapata maji.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.